Kwengine Mwenyezi Mungu akatuambia inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. Hapa napo pia zikakusanyika sifa kadhaa za hurul ain. Inna ansha'nahunna insha'a, sawa, yani kama wameundwa upya. Hapa ikiwa itakwenda kwa hurul ain ni kuoneshwa ni wanawake ambao kwamba hawajakaribiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, hajawahi kuwagusa kabla hapo mwanadamu wala jini, hakuna yote aliyomkaribia. Manake ukiangalia huku duniani wanawake wa huku ima atakuwa ameguswa na mwanadamu, sawa sawa, kwa kuolewa ni nje ya ndoa, vyovyote itakavyokuwa, ama atakuwa amefikiwa na jini. Kuna baadhi ya wanawake wana mtihani huu, wana jini anaitwa Subiani, yule jini mahaba, ya kilala huja akamuingilia. Sasa kuna watu ambao kwamba wanaguswa na binadamu, ama kuna wanawake wanaguswa na binadamu, wanaguswa na majini. Kule lam yatmithunna insun qablahum wala jan, wapya kabisa, brand new kwa lugha nyingine. Inna ansha'nahunna insha'a. Kisha Mola akatuambia faja'alnahunna abkara, tukawafanya kuwa ni mabikra, yani adhara, sawa, yani hawajawahi kuingiliwa. Sababu mtu ima ni bikra ama ni thayib, sawa, ni mwanamume ama mwanamke. Ima ni bikra virgin, ni mwanamume ambaye kwamba hajawahi kufanya tendo la ndoa, ni mwanamke ambaye kwamba hajawahi kufanya tendo la ndoa, ni bikra. Hapa kuna mafumo muhimu lazima yakuwe sawa, eh? Yule ambaye kwamba ashawahi kulifanya lile tendo, yule ashapoteza bakara yake, hata anapokuja kuolewa baadaye, yule mume wa kwanza sio, haitwi bikr, huyu ni thayib, kwa sababu tayari ashawahi kuingiliwa hata kama ni nje ya ndoa. Tofauti na kinyume chake, hajawahi kuingiliwa, ni mwanamume wa kwanza kwake na amemuoa ala sunnatillahi wa rasuli, lakini akija kimuingilia ikawa ile tunayojua sisi ile bakara ambayo kwamba ni kipande cha nyama, sijui mpaka ukate, sijui uone damu na nini, ikawa haikuonekana. Huyu kisheria ni bikr, kwa sababu thuluthi ya wanawake ulimwenguni bikra yao ni matat, yani kama raba, si ya kukatika na kutoa damu. Sasa kwa asiyejua hilo anaweza kukimbilia kumtuhumu binti ya watu kuwa alikuwa ni mchafu, hajajihifadhi, nimeozeshwa mtu tayari ashatembea huko nje. Nikwambia Mombasa Road hiyo. Faja'alnahunna abkara. Unaona? Kwa hivyo bikri kisheria ni yule ambaye kwamba kama ni mwanamume hajawahi kufanya tendo lile, na kama ni mwanamke hajawahi pia kufanya tendo.